Sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama. Oh, na mwaka huu tutalilipa deni lako. Oh, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Ndugu zangu wa Tanzania, nikiwa mnyenyekevu mbele yenu, naomba niwaulize swali. Tumlipe nini mama huyu, mzalendo huyu, mtumishi wa umma, mbeba maono na mkamilishaji wa miradi mingi katika nchi hii? Tumlipe nini? Tumpe zawadi gani itakayotosha na kutosheleza kwa kazi kubwa na nzuri aliyotufanyia sisi wa Tanzania? Jemedari huyu aliyevaa kidani cha huba kilichoshonwa kwa heba chenye alama ya 4R katika kifua chake. Naomba niwaulize, kati ya sisi na yeye, nani anamdai mwenzie?
Sisi hatuna deni nawe,
Mama huyu aliposema afya kwanza, hakutaka Mtanzania yoyote apoteze maisha. Akatenga shilingi trilioni 6 na bilioni 700 kwa ajili ya huduma ya afya. Lakini kama haitoshi, alitenga bilioni 20 milioni 678 kwa ajili ya dawa na huduma za mama. Nani asiyekumbuka? Tulikuwa tunapoteza watoto wachanga 25 katika vizazi hai 1000. Tulikuwa tunapoteza watoto chini ya miaka 5, watoto 67 katika vizazi hai 1000. Nani asiyejua vifo vya kina mama wajawazito vilikuwa 556 katika vizazi hai 100,000. Leo mama huyu amepunguza mpaka 104. Na wauliza, nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Sisi na Daktari Samia, nani anamdai mwenzake?
Wewe ndo unatudai mama.
Mnakumbuka? Mnakumbuka watu walikuwa wanatoka mikoani kufuata CT scan Dar es Salaam. Leo hii huduma zote hizi zinapatikana kule kule mikoani katika hospitali zote kubwa za mikoa. Mama huyu amenunua mitambo maalum ya kumwangalia mtoto amekaaje tumboni. Lakini kama haitoshi, mama huyu amejenga wodi maalum katika hospitali 89 ukilinganisha na hospitali 14 tu miaka michache tu hapa nyuma. Na waulizeni, nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Leo tunapozungumzia elimu bila malipo, elimu bila ada, hauwezi kuacha kutaja jina la Daktari Samia Suluhu Hassan. Elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Tunapozungumzia maboresho ya mitaala ya elimu katika historia ya nchi hii, lazima utaje jina la mama huyu. Elimu yenye tija ili mtoto akimaliza aweze kujiajiri na kuajiri wenzake. Ajira, elimu inayokwenda kupambana na soko ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnakumbuka madarasa shikizi nyinyi? Mmesahau second selection. Mnajua nini kuhusu second selection? Hakukuwa na madarasa, hakukuwa na walimu. Leo hii kila mtoto lazima aende shule. Huyu ndo Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wewe ni mama, mama wa hili taifa. Sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama. Oh, na mwaka huu tutalilipa deni lako. Oh, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Yule aliyekaa pale ndio Daktari Samia Suluhu Hassan na champion wa nishati safi Afrika, ambapo ameipa ahadi dunia itakapofika 2030 matumizi ya kuni na mkaa yatabakia kuwa historia. Kwa sababu daktari anashangaa, unawezaje kukata miti na magogo yaliyoishi zaidi ya miaka 200, miaka 300? Uko wapi Mninga? Uko wapi Mpodo? Uko wapi Mpingo? Unaangusha miti tani 13 mpaka 14 ili uje kupata tani moja ya mkaa. Kasema haiwezekani. Lakini leo tunazungumzia bwawa la Mwalimu Nyerere. Tumeshawasha vinu 6 kati ya 9 ambavyo vinawashwa hivi karibuni.
Leo tuna umeme wetu mpaka wa ziada, na tumeingia katika kapu la pamoja ambapo sisi tunaweza kuwauzia wao na wao wanaweza kutuuzia sisi. Hatukuwepo katika mfumo huo. Leo Zambia, Zimbabwe, Namibia, South Africa wanaweza kununua umeme kwetu, na sisi tukiwa na uhitaji wa umeme tunaweza kununua kwao. Huyu ndio Samia ninayewauliza, kati ya sisi na yeye, nani anamdai mwenzake? Ndugu zangu wa Tanzania, mnakumbuka ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 10 katika ikulu ya Chamwino Dodoma, ambapo tulisaini mikataba hiyo mitatu na Dubai DP World. Watu wote walikaa pembeni, akabaki peke yake, kwa sababu kuna usemi wa Waswahili unasema, ikiwa unajua unapokwenda hauwezi kupotea. Leo hii tunakusanya bilioni 325 na milioni 300 kwa mwezi ndani ya muda mfupi kupitia bandari yetu hii. Lakini mamlaka ya mapato Tanzania TRA ni mashahidi, leo wanakusanya trilioni 1 ukilinganisha na milioni 850 walikuwa wanakusanya huko nyuma. Hapa namzungumzia jemedari aliyefuta ule usemi wa Kigoma ndio mwisho wa reli. Ameleta SGR ambayo inatoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Tabora, Mwanza mpaka Kigoma. Na Kigoma ameivusha mpaka Kongo. Leo dunia nzima ilikuwa inahangaika itawezaje kuchukua madini kutoka Kongo. Ameitoa reli kutoka Kongo mpaka bandari ya Dar es Salaam na kwenda nchi nyingine. SGR ya kwetu ndio treni kubwa, ndefu na bora ya kwanza barani Afrika, ya tano duniani kote. Ina uwezo wa kubeba tani 10,000 sawasawa na maroli 500 kwa wakati mmoja. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaache na hili swali. Kati ya sisi na Dr. Samia, nani anamdai mwenzake?
Wewe ni mama, mama wa hili taifa, sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama. Oh, na mwaka huu tutalilipa deni lako, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.